Shalom, shalom, shalom. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Love Channel. Na leo ni siku nyingine tena, kuna kitu kidogo sana nataka tujifunze pamoja. Na kama mnavyojua tumeanza series ambayo tulikuwa tunasoma Biblia pamoja. Na leo kuna neno fupi tu ambalo nataka kushare na nyinyi. Ni somo ambalo tunajifunza pale Yesu alipokuwa amemaliza mfungo, na kuna vitu vitatu alivyojaribiwa na Shetani, lakini vile vitu ukiviangalia kwa namna nyingine ni masomo makubwa sana ambayo tunayapata kupitia vile vitu alivyojaribiwa. Kwa hiyo ukianza kusoma kitabu cha Mathayo 4 kuanzia ule mstari wa kwanza unasema hivi. Mathayo mtakatifu 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hili lilikuwa ni jaribio la kwanza ambalo tunaona baada ya kumaliza mfungo akawa anasikia njaa. Na Shetani akawa amemjaribu, akawa amemfuata, amemwambia, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate. Shetani alikuwa anajua uwezo wa Yesu, kwa maana uwezo wa kuamuru hayo mawe yakawa kweli mkate. Lakini Yesu kuna kitu kimoja anatuonyesha hapa ambalo ni somo pia kubwa sana kwetu. Katika maisha yetu ya kila siku tunaishi kwa vitu viwili vikubwa. Maana neno linasema hataishi tu kwa mkate. Yaani mkate unawakilisha chakula. Kila siku tunakula chakula, kila siku tunakula vyakula mbalimbali. Kweli vitusaidie ili tuweze kuishi, kwa sababu kama mtu usipokula chakula, mwisho wa siku utakufa. Kwa hiyo lakini anaongezea kitu, anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo mtu hataishi kwa chakula tu, anachakula kila siku, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Unaona? Lakini cha ziada, kuna kitu cha ziada ambacho unakihitaji. Kwamba unaishi ndio kwa kula kila siku, lakini unahitaji kuwa na maono ya maisha. Maono ya maisha unayapata kwa Mungu, kwa neno linalotoka kwa Mungu. Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, anaongea na sisi kupitia watumishi wake, anaongea na sisi kwa kitu tunavyosoma neno kila siku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila wakati tunataka tumuombe Mungu atuoneshe mapenzi yake, atuoneshe njia gani anataka tupite, atusaidie tuende katika njia sahihi. Ndio isho kwamba unaishi kwa kusikiliza neno, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yaani kile Mungu anachokiongea wewe ndio unakiishi. Kwa hiyo katika maisha ukiweza kuishi hivyo, maana yake utakuwa unafanikiwa. Hautaishia tu kula na kunywa, lakini utakuwa unaenda njia sahihi ile ambayo Mungu anayoitaka kila siku. Kitu cha pili tunachojifunza, ukisoma kuanzia tena mstari wa 5, tunaona jaribio la pili. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaona, Yesu akamjibu akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kuna kitu kimoja ambacho tumekiona, tunajua Mungu tunamwabudu ni Mungu mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa, anaweza akafanya chochote kile. Lakini Mungu pia ametupa uwezo wa kujua mema na mabaya, kujua kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Mfano, nitakupa mfano rahisi ni kwamba wewe unaona kuna moto sehemu unauona, lakini unaamua ngoja ni ukanyage moto, ukisema kwamba Mungu ataniokoa na huu moto, kuja ni ukanyage, lakini unajua Mungu ataniokoa na huu. Ukisema Mungu ndio Mungu ana uwezo wa kuokoa na ule moto, lakini Mungu amekupa uwezo wa kufikiria kwamba unajua pale kuna hatari, kwa hiyo sitakiwi kwenda katika ile hatari. Kwa hiyo unapoenda unaposema Mungu ataniokoa, ni kama vile unamjaribu Mungu. Kwa hiyo Yesu anatuambia tusimjaribu Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku Mungu ametupa uwezo wa kujua mabaya na mema.
Unapoona hiki kitu sio kizuri, hauna haja ya kukifanya kwa kusema kwamba eti Mungu atakutetea.
Habari inaelekeza magereza za DRC mwanzo Binafsi leo kwa
Kwa hiyo lakini unajua kabisa kwamba umeshajua hiki, Mungu ashakupa uwezo wa kujua kwamba hiki kitu ni kibaya. Kwa hiyo huna haja ya kukifanya. Kwa hiyo ndio somo kubwa ambalo tunajifunza hapo, kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Kitu kingine cha tatu ambacho tunajifunza hapa, tunasoma kuanzia mstari wa 8, unasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukinisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu kingine kikubwa sana, ni kwamba katika utafutaji wetu wa mali, tunapopambana kila siku katika kutafuta mali, kwamba tujue kwamba usiruhusu hata siku moja ukafika hatua ya kwanza kumwabudu mtu yoyote au kumwabudu shetani ili upate mali. Yaani ukiangalia watu wengi wanafika sehemu kwa sababu maisha yanakuwa, matatizo yanakutana nao kwenye maisha na tamaa ya mali, inafika sehemu mpaka mtu anaamua kwenda kutumia njia ambazo sio sahihi au njia za kishirikina, njia za kidanganyifu ili kuweza kupata mali. Kwamba anachotuonyesha kwamba mtegemee Mungu katika kila unachokifanya. Tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji kupambana, lakini siku zote mategemeo yako yote yaweke kwa Mungu. Usije ukafika sehemu ukamtegemea mtu yeyote, ukafika sehemu ukafika hatua ya kumsujudu au kumwabudu mtu kwa sababu ya mali. Kwa hiyo katika hili neno tulilosoma leo kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo tumejifunza Bwana Yesu anatufundisha. Cha kwanza ni kuishi maisha ya kufuata kile Mungu anachosema, kwamba tunahitaji kila siku kujua mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini? Mungu anataka njia gani tupite. Kwa tunahitaji kila siku kumuomba Mungu atuoneshe njia sahihi, aongee na sisi kupitia ndoto, kupitia hata mawazo tunavyowaza, kupitia hata watumishi wake, kupitia hata tunaposoma neno. Lakini cha pili tumejifunza kwamba usimjaribu Mungu, tusimjaribu Mungu, kwamba Mungu ametupa uwezo wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo kama Mungu ametupa uwezo wa kujua mema na mabaya, manake kuna mambo Mungu anategemea tunayafanya kwa sababu tunafahamu kwamba hiki kitu sio sahihi. Uwezo wa kusema mimi najua hiki kitu ni hatari, alafu naenda kwenye hiyo hatari nikijua Mungu ataniokoa. Hapo unamjaribu yeye. Kwa hiyo sio kitu Mungu anatuonyesha kwamba yeye Bwana Yesu alifanya ndio hiko sio kitu sahihi. Lakini kitu cha tatu tumejifunza ni kwamba usije katika kutafuta mali, katika kutamani kuwa na mali, usije ukafika sehemu ukamsujudu mtu au ukafanya kutumia njia ambazo sio sahihi au kwenda kumwabudu shetani au kufika tu mpaka unamsujudu mtu kwa sababu ya mali. Kwamba ni takiwa kumweka mategemeo yako katika maisha yako kila siku kwa Mungu tu, kwamba pambana, fanya kazi, lakini siku zote mategemeo yako yawe kwa Mungu pekee yake.